Ni pale tunapofanikiwa kupata scholarship za vijana wa Kiislamu kwenda kujiendeleza kimasomo katika nchi ambazo kwa namna moja au nyingine zinafungamana na mambo yetu katika upande wa kielimu. Lakini nizungumze, ni changamoto, sio tatizo. Kumekuwa na usumbufu kwa vijana wetu wanaposafiri pale airport. Scholarship zinakuja, zingine zinapitia serikalini, zinakuja mpaka barazani, yani Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na BAKWATA inajiridhisha kwamba hawa vijana sasa tunaiandikia barua mamlaka husika kwamba wanakwenda kujiendeleza kielimu kwa muda fulani. Lakini wanapofika airport wale vijana, hata kama wana barua inayotoka katika taasisi ambayo wao ndiyo chombo kinachowasimamia katika shughuli nzima za Kiislamu nchini, lakini barua zile huwa hazifuatwi na watoto hufikia muda mwingine mpaka uwekwa lock up kwa siku moja au mbili, baadaye lile jambo linafutika futika tu, hatuelewi kwa sababu gani wale vijana wanawekwa ndani katika swala zima la kwenda kutafuta kwao elimu. Sasa sisi tunachukulia ni changamoto, labda ni suu tafahumu inatokea kwamba mamlaka fulani haina taarifa ile, mamlaka fulani inayo taarifa, lakini tunachoona kwa umri wengine wa wale watoto wanaweza wakashindishwa airport siku mbili au siku nzima, wakashindia mkate kwa sababu ambazo sisi tunaona ziko nje kabisa na uwezo wao. Hilo nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais litizamwe, kama kutakuwa kuna weakness katika hizo scholarship, ni vizuri vijana wakaambiwa kuliko kugandishwa sehemu kama zile, wengine mpaka kufikia hatua kupelekwa sehemu ambazo hawazijui na kurudishwa baadaye. Hilo naomba nilifikishe Mheshimiwa Rais.
Asante sana.